Mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Za asubuhi.
Jambo mama. Kwema?
Mbona umechoka sana?
Bah, nichoka sana mama yangu. Vipi? Aisha ameshaondoka?
Aisha kashaondoka shule. Si unajua tena mdogo wako anapenda sana masomo.
Sawa mama, mimi ngoja niwahi. Ya, nikahangaike huko.
Sawa mwanangu. Mungu akujalie.
Haya. Haya. Zamida mama.
Mzuri mwanangu, za kazini.
Ah, sio kwema sana mama huko.
Kuna nini mwanangu umetokea?
Mama, sielewi hata nianzie wapi kukwambia.
Hebu niambie.
Unafahamu ile eneo nilikwambia kuwa tuna mgogoro na serikali kuhusu ile eneo. Wamedai kwamba ile eneo ni kwa ajili ya barabara. Kwa ile kesi ilikuwa bado iko mahakamani. Lakini leo tulichokikuta mamangu,
Kwa lile na lile bado limeuzwa.
sio limeuzwa mama. Wamesambaratisha kila kitu, hakuna kilichobaki.
Oh.
Sielewi hata nifanye nini mamangu. Nimechanganyikiwa sana. Ah. Sawa mama, mimi nimo ndani.
Sawa mwanangu, tutazidi kuongea.
Sawa mama.
Bi mkubwa unazingua ujue. Mbona kamba na biashara yako, njoo nihudumie basi.
Haya sawa mwanangu. Mifuko imeisha.
Bi mkubwa unafeli wapi bi mkubwa? Mambo madogo yatawafelisha, shauri yenu.
Sogea nyuma kidogo. Sogea nyuma kidogo kaka, kae vizuri. Wewe mbona ule?
Takula wapi mama? Hicho chakula kitapita wapi? Hali hakuna fahamu. Sema mbona nilikuwa nategemea biashara yangu imeharibiwa mamangu.
Naomba ule. Haya yote ni mapito tu. Na yote yatapita.
Nafahamu mama, lakini kwa sasa hivi nadhani nitafanya nini?
Kaka, tafadhali msikilize mama. Furaha yako ndio yetu pia. Hivi unadhani ukiwa na mawazo sisi tutakuwa na furaha?
Mdogo wangu, nafahamu, lakini nashindwa kuvumilia. Ila anyway, naomba tule.
Kula na wewe. Nakula. Mlazimisha tu kaka kwa wale. Naomba ukalale humo ndani.
Niko wapi mama, mbona sijaona?
Hapo kwenye nini hapo? Hapo kwenye kiti hapo chini.
Sawa mama, mimi naenda shule.
Haya mwanangu.
Lakini mama, hela ya kutumia.
Sina hata hela leo mwanangu. He.
Mama. Sasa 200 hiyo mama.
Sina hela mwanangu. Eh? Si unajua maisha yenyewe sasa hivi maisha magumu mwanangu. Eh?
Sasa mama, hii 200 nauli ya kula shuleni.
Hiyo 200 mwanangu. Yaani hiyo 200 nakupa upande gari. Sababu saa hizi naona utachelewa shuleni. Wakati wa kurudi utarudi kwa miguu. Sina hela mwanangu, saa hizi maisha magumu. Eh? Si unaona hata mwenyewe hali ya kaka yako yuko nyumbani hana hata kazi.
Mbiga kaka,
Niambie.
unajua hali ya maisha inazidi kuwa ngumu kila kukicha. Yaani kila kukicha afadhali ya jana. Yaani inafika wakati nakuwa na mawazo sana, na ukizingatia hali ya familia yangu. Mimi ndo kama baba, ndo kama kaka kwenye familia. Na biashara ya mama yangu ndo kama mnavyojua biashara ile ni 200 300, hakuna anachopata pale. Yaani inafika wakati nawaza, nashindwa kuelewa nini nitafanya. Napata wakati mgumu sana.
Unajua nini? Maisha sio kwako tu kama ndo magumu. Hata kwangu pia. Maisha yamekuwa magumu sana. Magumu tena sana. Yaani tangu tumebomolewa vile vibanda, wewe acha tu.
Sasa Mbiga, unadhani kwa hali hii rafiki yangu tutafanya nini? Unajua ukizingatia kwanza hatuna elimu. Sawa? Maisha yetu ndo haya kuungaunga, kula kulala 100 200. Wakati mwingine unaweza ukashinda, yani hata zile mishemishe za mtaani hakuna.
Wewe acha tu.
Yaani nafika wakati mwingine nahisi hapa tunakoelekea tunaenda kuumbuka mjini hapa. Tutaumbuka kaka.
Ila ndo maisha jinsi yalivyo. Ikifeli plan A, weka plan B.
Plan B. Plan B.
Yeah.
Ikiwa huna elimu, huna chochote, huna msingi hapa mjini, utafanya nini hapa mjini? Hiyo plan B utaitoa wapi? Unaipata wapi?
Subira yavuta heri. Tu wavumilivu tu.
Aya, okay. Ngoja tumsubiri hiyo heri aje.
Muda wetu unafika rafiki yangu.
Mimi ngoja niwe kwa bi mkubwa.
Wewe Aisha vipi? Mbona mapema unarudi shule? Hebu naomba niambie. Kuna nini? Kuna nini shuleni?
Mama, nimefukuzwa shule mama. Nimefukuzwa shule kisaada.
Hey. Hii ni hatari sana.
Mwalimu anadai nisirudi shuleni mpaka niwe na ada.
Mimi
La sivyo nisionekane tena shuleni.
mwanangu, mimi nitaenda kuongea na mwalimu. Umenielewa? Wewe niachie mimi, nitaenda kuongea na mwalimu.
Mwalimu hawezi kukusikiliza mama, anataka urudi uende na ada.
Nimekuambia mimi nitaenda kuongea na mwalimu. Wewe ingia ndani, nenda kale. Wewe
Lakini mama, unajua kabisa kwamba mimi napenda shule.
yaani ninalijua hilo mwanangu. Nakwambia ingia ndani nenda kale. Jamani. Kila matatizo mimi, kila matatizo mimi. Hivi haya matatizo yameumbwa kwangu mimi tu au kwa watu wote?
Mama, kuna matumaini yote huko utokako?
Be mwanangu. Yaani wanangu, hakuna matumaini yoyote. Yaani mwalimu kakata kata kata.
Mama, hili haliwezekani. Mama, nahitaji kurudi shule.
Ndio mwanangu, najua unapenda sana shule. Sasa nifanyaje mwanangu?
Mama, lakini mimi nataka kurudi shuleni mama. Nitakuwa naishije mama bila kwenda shule?
Mdogo wangu Aisha, hebu acha kulia. Sawa? Kwa kuwa kakako niko hai, niamini, nitahakikisha unarudi shule. Sawa mdogo wangu, hebu futa machozi. Mama, natoka mara moja, nitarudi baadaye.
Sawa mwanangu. Utapambana. Utafanya kila kitu, utarudi tu shule.